Ni mtoto wa Yese huyu.
Amina.
Jambo limechipuka nyumbani kwa nani?
Kwa Yesu.
Mama yake yuko wapi? Mama ametoka na wenge la yeye. Amesema leo naniwe. Hebu piga mama yake makofi kabisa pale. Haleluya. Hebu mlizie hai. Hai, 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 hai. Kuna watu wapigi makofi kwa sababu hayawi hayawi.
Yamekuwa.
Huyu mama anasoma bodi.
Ndio.
Wako likizo sasa hivi. Yuko nyumbani. Lakini ukimuona usianze kusema mbona sijaenda kwake. Alikuwa hayupo. Amerudi.
Amina.
Sasa tukio lilotendeka, hebu mimi kuna kitu Mungu anaweza kafanya.
Kuna kitu Mungu anaweza kufanya.
Mwambie ukavunja protocol. Huyu mama amevunja nini? Protocol. Anamwambia mtoto usiende kusema naenda mimi. Mama, cha kwanza umependeza.
Sana.
Mpe heshima mume wako.
Amina.
Anajua.
Amina.
Hiyo ni moja. Atakacho ukisema ukisikiza kwa makini sana, wewe ambao umekata tamaa, mlango unafunguka muda sio mrefu.
Sana.
Alafu najiuliza ni kwa nini Warombo tu?
Hapo sasa.
Nilikuwa natafuta usiku, ilikuwa imeniangukia roho. Kabila lako linakuja baada ya hapo.
Ndio. Napokea.
Ukimaliza kutoa ushuhuda, utalisikiza somo langu vizuri, alafu nikuchomoe mahali chap, ili uone ule mzunguko hautakusumbua. Ni mama amesema wenge ni wenge tulizo nazo upate muujiza.
Asante baba. Asante baba, niongee bila maiki. Niongee kwa sauti kubwa ili wanielewe vizuri.
Penya bila maiki, maana kuna wenye jicho la kuvuta roho.
Amina baba.
Mweleze.
Amina baba. Baba, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu. Babangu nakushukuru, asante sana. Mama pia nashukuru kwa nafasi hii ya kusimama mahali hapa jamani. Mahali hapa ni patakatifu. Huwezi ukasimama hapa hivi hivi jamani bila neema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen. Ndio maana namshukuru mama, namshukuru baba kwa nafasi hii.
Amen.
Jamani, mimi sijui hata nianzie wapi. Kwa sababu mtoto ni Mungu tu. Huyu mtoto yani adui alikuwa anamtaka kumchukua tangia akiwa mdogo. Akiwa na miezi 3 ndio adui alianza kupambana naye. Huyu mtoto alizaliwa vizuri, alipofikisha miezi 3 huyu mtoto alianza kurudi. Yaani kilo zake kliniki nikimpeleka anarudigi tu. Yaani kakawa hivi hata akaeleweki. Siku hadi siku hakai wala atembei wala simami. Yaani alikuwa ni kichekesho kwenye familia. Nilikaa sana kwa babu pale, tulilazwa kwa babu pale, nikakaa na huyu mtoto, nikaruhusiwa nikaenda nyumbani, nikalazwa naye, akazidiwa tena, nikamrudisha tena kwa babu. Ile kufika pale mtoto hali yake ni mbaya. Wakati huo alikuwepo Dr. fulani alikuwa anaitwa Kawavila. Kwa hiyo akaniambia haraka sana, hali ya mtoto ni mbaya, inatakiwa uende akapimwa haraka haraka. Mtoto ameenda kupimwa pale, ndio wanamchoma masindano, wanamtunikia drip, nimelazwa naye. Hali tena wanatafuta mshipa wa drip, wanamtoboa na mimi nikiwepo, akawa hali. Mimi nikakimbia. Dokta akaja akaniambia, mama rudi kaa hapa ushuhudie kinachotokea, na wenyewe walijua labda hayupo. Wanamchoma kumtafuta drip kila mahali, hali yani sindano tu waniingiza, hali tena. Basi ikawa ndivyo mtoto huyu aliishi katika maisha hayo. Mwishoni nikaambiwa labda nimpeleke Bosho Hospital, labda na matatizo ya mtiniko wa ubongo, labda na shida. Alafu ikawa shingo yake ilikuwa yani legelege, hakomea hata shingo. Nikalazwa tena Bosho Hospital pale, nikakaa sana muda mrefu Bosho Hospital pale. Mwishoni wakaniruhusu ondoka tu na huyu mtoto, kwa sababu hata tatizo lake tulioni. Wakasema iliyoko sasa hivi labda huyu mtoto umpeleke tena KCMC. Wakamcheki mtindiko wa ubongo, labda na tatizo. Nikaa nimeondoka pale. Sasa mimi huko kwa wakwe zangu na watu ambao wanaamini mambo mengine. Niliporudi naye nyumbani pale wakaniambia huyu mtoto inabidi sasa tumpeleke kwa wataalamu.
Kuna kitu umesema unaamini kitu kingine.
Wao kuna mambo yao wanaamini. Wakaniambia mtoto Natakiwa tumpeleke kwa wataalamu. Mimi nikakataa, nikasema simpeleke kwa mtaalamu yoyote. Kama Mungu amua kumchukua ndiye aliyenipa, na kama Mungu akiamua kuniachia, Mungu ndiye mwenye maamuzi. Nikafunga safari siku ile kwa sababu niliona wananisumbua, wanasema tunaenda wenyewe tukaulizie. Nikamwambia mtaenda na mtoto wangu. Mtoto mtaenda naye. Na sijui ni hiyo, sijui hata hiyo neema nilileta wapi, ni Mungu tu. Nikamwambia mtampeleka. Hatimaye siku ya siku mimi nikafunga safari siku ile, nikawacha katika maswali, nikaondoka. Wakaniambia hakika huyu mtoto unamrudisha akiwa maiti. Nikamwambia kama ni mpango wa Mungu itakuwa, lakini kama sio mpango wa Mungu mtoto wangu hatakufa.
Amina.
Nikaondoka na mtoto wangu nikarudi naye Arusha. Wanasubiria nakufa leo nakufa kesho, hakuna. Nikaendelea kukepa na mtoto wangu. Mimi kuniambia hata aliponaponaje mimi sijui. Nikashangaa mtoto sasa afya yake inaendelea kuja, sijui ni ile imani yangu iliyokuwa nayo, akaendelea afya yake ikaendelea kurejea kurejea. Ikawa alichelewa sana kuongea. Akawa yani kuongea kwake tena ni mzito, haongei, mpaka nikamchelewesha kumpeleka shule, na akaenda shule mpaka maliza darasa la 7. Mtoto mnavyomuona hivi alikuwa hajui kuongea vizuri. Alikuja kujua kuongea vizuri akiwa hapa, na hapa tumekuja hapa 2019. Kuna maneno ambayo baba alikuwa akitamka kule shuleni, wanamwambia unaongeaje? Yani wanasema eti huyu sio Mtanzania. Yani kuna stage anaongea, wanasema hata kuna baba mmoja alishaniita siku moja, ni duka fulani nilikuwa namwagiza mtoto. Huyo baba akaniambia mniambie mtoto anaishi Tanzania, mbona akiongea yani Kiswahili chake yani hatukielewelewi. Kwa hiyo mimi nikamwambia mtoto wangu ndio hivyo tu, muelewe kama alivyo. Hatimaye siku moja tukaja hapa ile 2019. Sasa hiyo sasa amesha yani yuko sawa tu, mimi nikamwona yuko sawa. Wala sikuona kama ana nguvu za giza, wala sikuona kama ana kitu chochote kile kibaya. Kumbe mtoto ana nguvu za giza bado ziko ndani. Mimi naishi naye sasa, ameshakuwa mdada mkubwa, mimi namuona yuko sawa tu. Nenda naye kwenye makanisa ya kiroho, hana shida hivyo hivyo, na tulikuwa tunasali kanisa la kiroho. Kwa hiyo sasa tulipokuja hapa, mimi nilipofika tu hapa, baba alianza kudili na huyu mtoto. Ikafika mahali na mimi tena sijui masikio ya kuwasha, ikawa nakuja kanisani siku nyingi siji. Basi siku moja akaniambia, wewe kama uje kanisani, niletee yule mtoto. Yule mtoto ana shida, nataka nimfungue. Basi mtoto nikawa naambia usikae kanisani hata siku hii moja. Na mtoto akatoka kule kumpenda baba, akawa anakuja kanisani siku zote, baba anamfungua, anamfungua kile tuwapo leo. Na baba ikawa sijui kumwambia kama utotoni huyu alikuwa na shida. Lakini staili baba alikuwa anamfungua nayo, ina maana baba alikuwa anamaanisha mtoto walimfunga tangia wakati akiwa tumboni. Kwa hiyo staili baba alikuwa anamfungua nayo mtoto. Kwa hiyo kuna kitu baba alikigundua. Basi mtoto huyu sasa baba akaendelea kumfungua siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka mtoto sasa akakaa vizuri. Sasa kuna siku moja baba akatamka neno la unabii. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana, kama si mwaka jana. Baba alitamka neno la unabii, mtoto alikuwa amekaa pale. Baba akasema huyu mtoto ana kitu cha kimungu ndani yake. Akasema sintakisema hiki kitu kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Sintakisema wasije akamzima. Baba akiwa anamaanisha sio kanisa litamzima. Yaani akitamka hivyo wale maadui wakisikia baba maneno aliyotamka watamzima mtoto. Kwa baba akasema sisemi hicho kitu. Lakini kitu ndani yake. Siku nyingine tena baba tena akamtamkia. Hatimaye imekuwa. Wakati baba anasema kuna kitu kikubwa kitatokea, mimi kwa sababu ya elimu yake, mimi niliona labda Mungu labda atampa mume mwenye hela. Mimi tu ndo niliwaza Mungu atamkutanisha labda hata na mbunge, hata waziri, hata nani huko, basi aniheshimishe.
Ah.
Kumbe la kwangu lilikuwa ni bure, la Mungu ni lingine. Basi mtoto huyu mwaka jana baba alinitamkia neno la unabii.
Hallelujah.
Nilikuwa hapa, baba akanitamkia neno la unabii, akaniambia watoto wako wote wanapata wafadhili.
Amina.
Nikalipokea hilo neno, nikalipandia mbegu.
Hallelujah.
Na huyu mtoto wangu mnavyomuona
Hallelujah.
Ngoja, ukalipokea neno ukafanyaje?
hivi, nikalipandia mbegu.
Kapanda mbegu.
Na huyu mtoto wangu mnavyomuona hivi, mimi shuleni saa nyingine nampa tu hata 500 tu chakula, hata 400. Haachagi kutoa hapo kimia chake afiche. Huyu mtoto mkimwona hapa kanisani anapanda mbegu, mimi simpi, mimi nampata tu sadaka Jumapili. Lakini mtoto huyu anafichaga vimia mia vyake, anakuja anatoa nini? Anapandia yale maneno ya matamko ya baba. Huyu mtoto anapenda sana kupandia yale matamko ya baba. Sema ametamka hili linanihusu, anakimbiza. Hili linanihusu, anakimbiza. Kwa hiyo ndivyo mtoto alivyo. Kwa hiyo jamani, mimi sijui hata nisemeje.
Ha, miradi.
Sema hivyo.
Basi huyu mtoto baba alipomaliza form 4 alikuwa ananiambia mama nitafaulu, na siku kabla hajafanya mtihani alipanda mbegu zake, tulikuwa tunaona tu anapanda mbegu zake tu, baki namka anatamka anapanda. Akaniambia mama nitafaulu. Sasa akiniambia, mimi namwambia mwanangu tuamini tu, hata mimi najua utafaulu. Siku moja nikaa namwambia mama Johnson, mtoto wangu yuko form 4. Mama Johnson akaniambia amini tu mama Witi, nakwambia atafaulu. Na mimi nikamwambia kinachonishangaza, nilipoingia Chemchemi kuna kitu kimenishangaza mpaka nashindwa kuelewa. Nikamwambia niliingia pale nikakutana na watoto waliomaliza form 4, wote wamefaulu. Wameenda chuo, wameenda Johnson, Nikamwambia mimi kitu kimenishangaza, hawa watoto wote kuondoka kwa mkupuo. Kwani basi asingefaulu mmoja? Nikamwambia pale pana neema. Naye akanijenga akaniambia, Mawiti, na usijali.
Hallelujah.
Huyu Jessica wako tena pia mtihani, usijali, kitatendeka.
Amen.
Hallelujah.
Kweli siku moja mtoto sio mama nani tena alishuhudia tena hapo wa kike. Akashuhudia tena amefaulu tena. Anaenda sijui form 5. Na mimi nikamwambia Mungu, inakuwaje tu hapa Chemchemu? Kila anayemaliza anafaulu. Kila anayemaliza anafaulu. Nikasema hakika na kwangu lazima atafaulu vizuri.
Hallelujah.
Nifanyeni wema kwa wengine. Majonzoni akanijenga akaniambia, Mawiti amini. Umeingia madhabahuni. Tena nikamwambiaje? Yule mtoto wangu la kiume. Nikamwambia Majonzoni ningewahi kidogo, Tom na angefaulu form 4. Kwa sababu nikamwambia ningekuwa nimekuja hapa.
Hallelujah.
Nikamwambia Thomas angefaulu form 4. Sema nimechelewa. Majonzoni akaniambia kwa huyu sasa Mungu atatenda.
Amina. Hallelujah.
Hakika yake mtoto huyu hapa amemaliza form 4. Alipomaliza form 4 matokeo yake yakawa sio mazuri sana. Lakini pale pale kwa sababu baba alishatamka watoto wangu watapata wafadhili, huyu mtoto mnavyomwona hivi amemaliza form 4 hajakaa nyumbani. Kapata mfadhili tayari alikuwa chuo. Huyu mtoto mnavyomwona hivi yuko chuo.
Hallelujah.
Kwa hiyo namtoa chuo kingine nampeleka chuo kingine.
Hallelujah.
Basi mtoto kweli akampata mfadhili, mtoto wangu akachukuliwa, yuko chuo kama unavyomuona sasa hivi hapa yuko chuo. Kwa hiyo huu muujiza ulipotokea alikuwa yuko zake shule, tukasubiria tu aje nyumbani kwa sababu huu muujiza mwingine baba.
Muujiza wa nini tena?
Rudia.
Muujiza mwingine mkubwa.
Hallelujah.
Hakika ni Mungu tu. Hakika ni Mungu, nawaambieni wanachemchemi.
Amina.
Mtoto huyu muujiza amefaulu kwenda chuo, alafu sasa hili jina nikilitamka shetani ananifunga ili nisiweze kulitamka. Nimeandika hapa ili niongee vizuri, kwa sababu hata baba aliniuliza kwenye simu, nauliza ni chuo gani?
Ah,
Yaani shetani hataki kwa sababu ni kitu kikubwa.
Hallelujah.
Yaani anaenda chuo cha serikali cha mipango chini ya Wizara ya Fedha.
Haya maneno naongea, hebu mpigie Bwana vigelegele vya nguvu sana, maana ni jambo kubwa sana. Yes.
Hiki kitu ni Mungu peke yake ametenda, ni Mungu tu ndiye ametenda. Huu ni muujiza, mkisikia muujiza ndio huu.
Amina.
Na muujiza ni ile neno la baba alitamka akasema ili neno sitalisema.
Amen.
Ni kitu kikubwa Mungu anatenda ndani ya mtoto. Babangu ameshasema mara hizi mbili.
Hallelujah.
Na wakati tuliingia hapa, baba alisema mtoto adumu kuja hapa, anaendelea kumfungua siku hadi siku. Endapo nisingemleta hapa mtoto huu muujiza usingetokea. Kwa sababu kumbe alikuwa na nguvu ya giza, mimi nilikuwa sijijui. Yapo nilikuwa kwenye kanisa lingine la kiroho. Hatimaye mtoto wangu huyu ndio anaenda hicho chuo sasa.
Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Ngoja, ngoja kidogo.
Baba.
Ngoja. Hallelujah.
Unajua hii mambo unaweza ukakasirika ukiangalia kwa bidii. Yanataka Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuyasikiliza mambo.
Kuyasikiliza mambo.
Uwe na roho kama una wivu.
Hallelujah.
Sikiza, ngoja. Kuna kitu ameongea mama hawakusikia. Maana hata mimi niliona kama vile hisia inataka kuja lakini kaacha. Hebu eleza tu pole pole.
Mimi nilishindwa kuamini pale nikaja hapa kama mliona niliingia hapa ilikuwa ni juzi Ijumaa. Niliingia hapa nikajaribu kumwambia baba. Nikamwambia hivi baba, hii kitu ni ukweli au ni ndoto jamani? Nikamwambia kwa sababu wengine wananikatisha tamaa, nikamwambia watabishani wengi wananikatisha tamaa, naambia kitu si kweli. Babangu akanijenga imani yangu. Hakika yake kumbe ndio hivyo, ni ukweli mtoto wangu. Baba akaniambia
Hebu pige Bwana makofi ya nguvu kwa sababu anafanya hiki kitu kabisa. Hayo sio makofi ya mtu aliyeshinda. Hebu pige Bwana makofi ya heshima kubwa. Sikiza, anaeleza na
Hallelujah. Hakuna
basi baba akaniagiza nilivyokuja hapa asubuhi. Baba akaniambia una mashaka gani mama Witi? Nenda hapo mahali kadhibitishe, si karibu tu. Hakika yake niliagiza mtu akaenda pale akaenda kudhibitisha mtihani huko huko, akanipigia simu akaniambia ni ukweli. Nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, nikasimama
Hallelujah.
Haleluya.
nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu wa babangu Benson Minza kwa sababu amemtendea huyu mtoto. Hakika yake kitu ninachosema mahali hapa, nisaidieni kushukuru kwa ajili ya mtoto.
Amen.
Yaani mtakavyoshukuru ndivyo Mungu atakavyotenda kwa watoto wetu wa Chemchem.
Hallelujah.
Hakutatoka mtoto
Haleluya.
Yaani nisaidieni tu kushukuru kwa sababu matendo Pasipo hili kanisa mtoto asingekuwa hivi.
Hallelujah.
Pasipo babangu aliyekuwa anamuinua kila itwapo leo, huyu mtoto asingepata hiki kitu. Mtakavyonisaidia kushukuru, mimi nimeomba mnisaidie kushukuru kwa ajili ya matendo makuu Mungu ametenda kwa mtoto, ili Mungu ainue watoto wote wa kanisa hili.
Haleluya.
Mungu awapeleke viwango vingine.
Haleluya.
Pasiwepo na mtoto atakayerudi nyuma katika madhabahu hii. Pasiwepo na mtoto atakayerudi nyuma katika kanisa hili. Mungu awainue awapeleke viwango mbalimbali. Mungu awapeleke sehemu mbalimbali.
Haleluya.
Mungu awapeleke maserikalini.
Amen.
Mungu awapeleke sehemu mbalimbali, vipawa vyao vipate kwenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Mungu uliyetenda kwa mtoto wangu, tenda kwa kila mmoja mahali hapa, tenda kwa kila mmoja mahali hapa.
Amen.
Kila mwenye imani apokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya.
Mungu, pasiwepo na atakayebaki hata mmoja, pasiwepo na atakayesikitika, wala atakayesononeka, wala atakayehuzunikia.
Haleluya.
Watoto wote Yesu wainue kwa viwango mbalimbali. Asante Yesu, asante Mungu.
Mungu akubariki sana.
Ninamshukuru Baba kwa yote.
Mungu akuinue mno.
Amina Baba.
Nenda ukae ili niongee. Kakae sasa niongee.
Asante babangu. Asante babangu. Pia namshukuru Mungu kanipa zawadi ya mtoto huyo hapo. Mtu asishangae. Asema huyu mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa kwangu. Alikuwa ni mtoto wa ahadi. Hatimaye leo Mungu amenipatia.
Amen.
Wala msishangae.
Haleluya.
Ni Mungu tu kanipa zawadi hii ya mtoto.
Hebu mpokee tu, wewe mpokee tu, wewe mpokee tu, wewe mpokee tu, wewe mpokee. Kuna kitu Mungu atafanya kikubwa zaidi.
Mungu akaniambia mtoto wa ahadi nitakupa tu. Liwalo na liwe nitakupatia mtoto wa ahadi. Hatimaye Mungu amenipa. Mtoto alikuwa sio kawaida nyumbani. Pasipo babangu wa kiroho mtoto asingekuwepo. Ni wakati sijajua kama ni mjamzito, Mungu alishamjulisha babangu. Babangu akaanza kuniuliza maswali fulani. Alikuwa ananiuliza yakawa ananichanganya. Lakini aliniuliza kwa kupigia simu alinipigia. Ikawa kinanichanganya. Mimi nikakaa nikasema, ni kwa nini sijamwambia babangu ukweli? Kwani kitu anachoniuliza ndicho? Ni kwa nini sija mkweli kwa baba? Nimwambie moja mbili tatu, kika nyuma. Nikamweka, kika kwenda mbele. Nikasema hiki kitu nitamjulisha baba.
Si upige Yesu makofi na
Basi babangu akawa anasema hivi, huyu mtoto, babangu akaniambia huyu mtoto mimi nitakuwa ninamlinda. Basi mimi nikaja hapa nikamweleza babangu nilipokuwa nikamwambia ile nani, ile siku ile nilipigia simu nilishindwa kuongea, lakini ni moja mbili tatu nikamweleza babangu. Nilipomweleza baba akaniambia usiwe na wasiwasi. Hakika yake naambieni baba alikuwa anamuona kwenye ulimwengu wa roho kila siku akiwa ananiambia nakulinda nikiwa na mtoto. Vita ilikuwa si ya kawaida, lakini babangu alisimama, akasimama kupigana hivyo vita. Mimi kwa na mchungaji Nelson akiwa anapigana hivyo vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mtoto alitaka wamchukue, lakini Mungu mwenyewe alisimama akampigania. Hatimaye na mimi nikaonea mahali hapa. Yesu wakati wa ulifika wakati wa kujifungua, ikawa nimepitiliza tena, niko tu nyumbani, miezi inaenda 10, hakuna lolote, sipati uchungu wala nini. Hakika yake
Shangilia Yesu, piga makofi mazuri. Yesu ametenda, Yesu ametenda.
yaani kulikuwa mna chochote, yaani niko tu. Nikasema nenda tena mwezi wa 11, basi tu nikasema nataka kumpigia basi simu kila siku. Hapana, mimi sipendi kumsumbua babangu. Baba mimi nampigia simu nikiwa na tatizo au kitu kikubwa nachotaka kumwambia. Sijazoea kumpigia pigia baba simu ovyo. Babangu namheshimu. Siwezi kumweleza ujinga, namweleza vile vitu vyenye nguvu vitanisaidia vya kuweza kupigana mwenyewe, kupigana mwenyewe. Na kimshika namwambia baba, kama hili nilipigana mwenyewe nyumbani, nikamwambia Mungu leo haitaisha, lazima niende. Hamna, leo haitaisha, kwa maombi yangu mwenyewe. Lakini hatimaye nilikuja nikamweleza babangu. Ilikuwa ni usiku, saa 6 usiku niliongea na babangu. Akaniambia ni sasa hivi, na akaanza kumwambia haleluya, naomba isiwe usiku huu. Hakika nakwambia niliongea na baba saa 6, saa 7 tayari. Namshukuru Mungu jamani kwa yote. Winda sasa, mtoto huyu sasa wakati amezaliwa tena ana siku 2. Nadhani kuna watu walikuwa hapa siku ya Ijumaa, nikaja hapa na huyu mtoto siku ya Ijumaa. Nikaja hapa na huyu mtoto, alishikwa na kitu cha ghafla ambacho hakieleweki. Kwa hiyo nikaja na huyu mtoto hapa, kuja na huyu mtoto hapa, wakamwombea kweli, baba akakataka mauti kwa sababu yani ni mauti ulikuwa umeshampa kule nyumbani kabisa, aligeuza na macho. Mtoto wangu akamkimbiza akamleta paka hapa, baba akamwombea hapa, tukamaliza, akaniambia mpeleke hospitalini, tukampeleka hospitalini. Kwenda kumpima mtoto ana joto 41.
Basi nikaandikiwa kwenda kulazwa na mtoto, kwenda naye hospitalini pale Ngarenaro, mtoto akamshindwa, ni ambulance ikampeleka Mount Meru. Mount Meru mtoto wa siku 2 anapumulia mashine. Alitoka naye pale pale Ngarenaro hiyo mashine akiwa anapumulia mpaka tukafika kule, mtoto akawa anapumulia hiyo mashine. Hakika yake babangu alinitia moyo akaniambia usiogope. Hiki kitu tulikiona tangia mwanzo. Leo hii usiwe na mashaka. Ni Mungu tu anadhihirisha, lakini hawamwezi mtoto wako. Nikamwambia babu, kodini watoto wanakufa usiku na mchana. Nikamwambia kwa siku na kutodi imejaa, kesho hamna mtu. Wanakufa watano. Akaniambia sio wewe. Watakufa wengine, sio kwako. Wengine sio kwako. Basi babangu akanijenga imani, hatimaye huyu mtoto leo niko naye hapa.
Haleluya. Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Acha aseme. Kuna mtu anashangaa. Hujawahi kutendewa wewe. Mwenzako ametendewa na Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwache aseme, anasikia shauku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaangalia mpaka anakunja sura. Unakunja sura ya nini? Acha aseme, acha aseme. Yesu ametenda. Mtoto anaenda shule. Yesu ametenda. Huyu ni mtoto. Yesu ametenda. Haleluya. Namshukuru Mungu. Nafurahi. Mungu amenizidisha kuwa bibi. Haleluya. Sikukuu ya watoto nitakaa bibi yao katikati, nitaringa. Bwana Yesu asifiwe. Kupata mtoto sio jambo la kawaida kawaida. Kwa wamama wenye watoto wanajua mahali tunapita, tunavuka. Kwa hiyo wewe ukisikia mwenzako anamshukuru Mungu, usikaze uso, shangilia, furahi na yeye, ruka ruka. Huyu mtoto siku moja ya Ijumaa ndio amezaliwa na siku kama 2 au 3. Nilishangaa naomba na nilikuwa nimezama, nikashangaa mtoto ameletwa, nikajua ameshuka juu. Maana mimi nilikuwa nimezama, nikashangaa mtu ameniletea mtoto kapitisha kwa huku juu kanipa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni binti yake Witi. Nikasema eh. Alafu aliponipa akaondoka, kwa sababu mimi nilikuwa nimezama, sikufungua macho. Nikawa niendelea, nilipofungua macho naangalia aliyenipa mtoto simuoni. Akaondoka akaenda kukaa kule nyuma, na mimi sikuangalia nyuma. Nikasema Yesu asante kwa kumleta mtoto. Yesu asante maana unajua shida yake. Yesu asante maana huyu mtoto ni mzima. Nikaanza kuomba na mtoto. Baadaye nikageuka nikasema mtoto ni wa nani? Kuangalia nyuma namuona Witi analia. Nikamwambia usilie. Mtoto alikuja amegeuza macho baada ya kuomba, mtoto alikaa sawa. Mpaka walitamani kuondoka naye nyumbani. Lakini mchungaji akawaambia nendeni naye hospitali maana huyu ni mtoto akapimwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto Mungu atawaweka vileleni. Watoto wenye jambo kubwa wanapitaga kwenye misuko suko. Kwa hiyo kama una mtoto wako amepita kwenye misukosuko, endelea kumsukuma kwa Yesu. Usimwache mtoto wako nyuma. Kuna watu wako hapa kanisani, mchungaji anasema fulani huyu mtoto aje kanisani. Yeye anasema atanisumbua akae kwa nyumbani. Leta mtoto wako asumbue. Siku ya siku atatulia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwaache watoto nyumbani. Tuje nao wapi? Huyu binti asingetendewa muujiza endapo asingekuwa anakuja kanisani. Kuzidi kwake kuja kanisani ndipo shetani alianguka chini. Akaachie yale yaliyo ya kwake yatendeke. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Shangilia, sindikiza sadaka hii.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Hebu kabla hawajatoa sadaka yao.
Baba, naomba niongeze hapo kidogo. Ile juzi huyu mtoto naona leo. Sasa huyu mtoto akashikwa na kitu cha ajabu, nadhani baba anajua. Huyu mtoto aliumwa ugonjwa ambao haueleweki, ugonjwa wa mauti kabisa. Yaani mpaka sasa ikawa anashindwa kupumua. Yaani mpaka daktari alituambia mtoto inabidi mumpeleke tena akapumulie mashine. Na wakati ndio huyu ametoka kwenye kupumulia mashine, huyu tena aende tena akapumulie mashine. Akaniambia hali ya mtoto hawezi kupumua. Yaani hali yake ilikuwa ni mbaya, tulimsumbua baba mfululizo, amwombee baba, naambia usipeleke hospitali, mtoto ni nguvu za giza. Babangu akawa anamwombea anamwombea. Alafu mtoto alipomaliza form 4 alikuwa pia anapoteza kumbukumbu. Kumtuma kama ni sukari na majani, nakuletea tu sukari. Akamwambia nimesahau. Lakini kitendo hicho baba alivyomwambia juzi mtoto kama mnavyomuona hivi, mtuma hata vitu 20, hasahau tena kabisa.
Haleluya.
Kabisa. Kwa hiyo yuko vizuri, namshukuru Mungu wa baba.
Wangu aendelea kumpigania siku hadi
Haleluya.
Natamani niseme neno moja hivi. Wangapi wana watoto? Wangapi wanataka mabadiliko kwao?
Amen.
Nafikiri katikati yetu kuna mtu mmoja anasema mateso ifike mwisho.
Kabisa baba.
Watoto wangu wapate habari njema kama za yule.
Kabisa.
Wakati mama anaweka sadaka pale, hebu kaeni kwanza, kakae, msitoe kwanza, msitoe, kae na sadaka yako. Kae nayo, mtoto tutamfanyia huduma baadaye. Kae nayo sadaka, ifundishe. Sasa kila mtu atakaa chini.